Labda wengine wanataja Freeman Mbowe
Akapitia Chauma.
Akaenda Chauma, ingawa yeye mwenyewe anakanusha, lakini ikitokea labda akaenda, naweza nikasema Chauma, ikitokea hivyo Freeman Mbowe akaenda Chauma, Chauma inaweza kutoa upinzani mkali kwa CCM kwenye baadhi ya maeneo, kwenye baadhi ya maeneo.
Eh. Mm. Mm. Ya maeneo, yes. Mm.
Kwa mfano, sitashangaa kama wakifanikiwa kushinda jimbo au majimbo Kilimanjaro, kama Freeman Mbowe atakuwa mgombea wao.
Okay. Mm.
Sitashangaa pia wakifanikiwa kushinda jimbo au majimbo Arusha au Manyara, sitashangaa.
Mm. Okay.
Lakini ukizungumza kuwa na ushindani mkubwa kwa nchi nzima, bado ni ngumu sana kutoa huo ushindani mkubwa, especially kama Freeman Mbowe ataondoka, kwa sababu Watanzania watakuwa na maswali mengi sana ya kumuuliza hata Freeman Mbowe atakapoenda Chauma, kwamba umekuwa mwenyekiti wa Chadema miaka 21, ukituaminisha kutoka 2005, 2010, 15 na 2020 kwamba Chadema ndicho chama sahihi, na umekuwa ukituambia kwamba tunapoteza uchaguzi kwa sababu mifumo ya uchaguzi haiko sawa.
Mm. Bado. Mm. Walihitaji muda zaidi wa kujipanga. Mm. Mwenyewe. Mm. Mm.
Sasa leo akihamia Chauma akaenda kuwa mgombea uraisi, anawaelezaje wale wananchi kwamba mifumo haiko sawa lakini najaribisha, au mifumo haiko sawa lakini naenda kushinda?
Mm.
Kwa sababu Freeman Mbowe ndiye aliyetoa tangazo la no reforms no election baada ya matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Mm. Mm. Ndo alianzia yeye. Mm. Yeah.
Kwenye press conference iliyofanyika ambayo Freeman ndo alikuwa mzungumzaji, ndiye aliyezungumza kwamba uchaguzi umevurugwa sana na akatangaza hiyo no reforms no election.
No reform, no election. Mm.
Kwa leo akienda Chauma akasema anagombea urais kupitia Chauma, Watanzania wengi watakuwa na maswali mengi. Kwanza kwa jinsi alivyoaminisha kwamba Chadema ndio chama sahihi na jinsi alivyopiga hiyo U-turn, na pia namna gani huo uchaguzi wakipigiwa kura hao Chauma watatangazwa.
Na una mm. Mm.